Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na battle ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni dhidi ya wasanii wawili wakali kwelikweli kwenye upande wa hip hop, yani bwana, hapa kuna YOUNGKILLER pamoja na YOUNG LUNYA. Na tumeona freestyle zao, hawa wote wamekuwa na hii tendency ya kutoa freestyle almost kwa kila mwaka. Kwa mfano kama YOUNG LUNYA, yeye alishatoaga freestyle kuanzia part session 1, 2, 3, 4 and 5. Sasa katika hizo session zote ni kwamba Lunya bwana amekuwa akifanya poa sana, na session nyingi sana watu wametokea kuzipenda, na ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa muda mrefu ambavyo vimemfanya yeye aonekane kwamba ni moja kati ya marapa bora sana hapa Tanzania. Sasa this time around ni kwamba kwa mwaka huu bwana YOUNG LUNYA ametoa freestyle session nyingine tena, na katika hii freestyle session ambayo ameitoa Lunya bwana imeibua mjadala mzito kweli kweli. Hii session bwana imeibua mjadala mzito sana, na kiukweli ni kwamba ina siku 6 sasa hivi ikiwa na views zaidi ya 406,000, na katika hii session ya YOUNG LUNYA kwa upande wake sasa hivi na yenyewe nayo pia ipo on trending kwa muda kidogo. Tokea ilivyotoka ilikuwa inafanya vizuri mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya vizuri, na wasanii tofauti tofauti wameanza kupick sides, yani wasanii tofauti tofauti wameanza kuchagua upande ambao wao wanaukubali zaidi, yani wameonyesha kwamba wao wanamkubali nani kati ya hawa marapa wawili. Sasa nataka nikuelezee jinsi mafanikio ya session hizi yalivyo. Yeah, so kwa upande wa hizi freestyle ni kwamba yeye Msodoki ametoa freestyle session 6 bwana, ambayo yenyewe ya kwake ina siku 2 ikiwa na views 257,000. Lakini kwa upande wa YOUNGKILLER yeye ametoa freestyle session namba 5 ambayo ya kwake imetoka siku 6 zilizopita ikiwa na jumla ya views 406,000. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwenye upande wa trending ni kwamba YOUNGKILLER ya kwake kwa vile imetoka hivi karibuni iko trending namba 3, alafu namba 5 ndo session ya YOUNG LUNYA ambayo imedumu kwenye trending kwa takriban siku 6 mpaka leo hii, wakati YOUNGKILLER ina siku 2. So mpaka hapo utakuwa umeshaanza kuelewa kwamba jinsi gani hii battle ilivyokuwa ya moto, na watu wengi sana wamekuwa wakizizungumzia hizi session ambapo yeye mwenyewe YOUNG LUNYA amesema kwamba kama session ya YOUNGKILLER ambayo ni session 6 kwamba ndo kali, basi yeye hatotoa session namba 6 tena, atatoa namba 7, which means kwamba katika session ni kwamba huyu YOUNG LUNYA yeye ana session 5, ameshazitoa freestyle na amezitoa pati 5, sawa, session ya kwanza, pili mpaka ya 5. Alafu Killer yeye ametoa session ya kwanza mpaka ya 6. Sasa baada ya YOUNGKILLER kutoa session 6 ni kwamba YOUNG LUNYA akaposti akasema kwamba kuweni ogopa matapeli, session 6 bado haijatoka. Umeona kama vile ametupa dongo kwenda kwa YOUNGKILLER. Umeona? So baada ya hayo yote ni kwamba YOUNG LUNYA akaja akafanyiwa pia interview akasema kwamba iwapo kama watu watakuwa wameielewa sana session ya YOUNGKILLER, basi yeye hatotoa session 6, ataruka kutoka namba 5 ambayo ameitoa mwaka huu, mwakani atatoa namba 7. Umeelewa? So hicho ndo kitu ambacho Lunya amesema. Sasa hii bwana imezua mjadala mzito, na huko mitandaoni watu wameanza kujigawa kwenye makundi makundi. Kila mtu ameanza kuonyesha jinsi gani yeye ana favor au anamkubali msanii gani kati ya hao wawili, moja kati ya wasanii wakali tu wa hip hop hapa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo kuna watu sasa hivi bwana wanadai kwamba wao wanamkubali sana YOUNG LUNYA, na kuna wengine wameanza kuonyesha hisia zao kwenda kwa YOUNGKILLER kutokana na uwezo ambao ameonyesha. So hao wasanii wote of course wana uwezo mkubwa sana kwenye upande wa kufanya kazi au upande wa mashairi ya hip hop, na ni kitu ambacho kimejidhihirisha kwa muda mrefu sana hawa jamaa jinsi gani walivyokuwa na uwezo mkubwa, yani wana hiyo wako very capable kukonga mashabiki haswa hivi ilivyo yani. So kwa upande wa hawa wasanii wawili bwana ni kwamba watu wameanza kujigawa kama nilivyokuambia, na kwa upande wa wasanii tofauti tofauti kuna wengine wakina Diamond Platnumz wamemkubali Killer, wamesema kwamba YOUNGKILLER ni mkali kwenye hizi session ya YOUNGKILLER ni kali na vitu vingine kama hivyo, lakini ni kwamba kwa mfano kama hapa kuna page hapa ameandika kwamba madogo wanaenda kuharibu, okay. Haya bwana, so okay, kuna wasanii wameanza kuonyesha jinsi gani wanavyowakubali katika hawa wasanii wawili, kila mtu ameshaanza kujigawa. Kwa mfano Harmonize yeye ameamua aonyeshe kwamba yeye anamkubali zaidi Young.
YOUNG LUNYA. Umeona, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize pale juu katika Insta story aliweka session ya YOUNGKILLER ambayo ni session 6, afu akaweka na session ya YOUNG LUNYA, akaweka mpaka link akasema kwamba sema kimeumana. Umeona? Alafu akaja akaposti tena. Harmonize bwana akaja akaposti tena. Akaposti jambo hapa, akaandika pale kwamba akaposti akasema kwamba hip hop Tanzania hip hop stand up, love to see this, akiwa anamaanisha kwamba ni amependa sana hiki kitu ambacho anakiona au amependa sana huu ushindani ambao umekuwa ukiendelea kati ya hawa wasanii wawili wa hip hop, yani YOUNGKILLER pamoja na YOUNG LUNYA. Lakini baada ya hapo ni kwamba Harmonize pia akaonyesha pia kwamba yeye yuko upande upi sasa, ambapo Harmonize yeye bwana ameandika hapa, ameweka emoji ya kama vile amechanganyikiwa, alafu akaandika kwamba mimi ni team Lunya mjue. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani yeye Harmonize ni team Lunya, yani yeye anamkubali zaidi YOUNG LUNYA. Sasa watu ni wengi huko mitandaoni na kila mtu bwana amekuwa akionyesha anamkubali msanii gani. Lunya amekuwa na swag zaidi, lakini YOUNGKILLER amekuwa ni maandishi zaidi na amekuwa na amesimama zaidi ki hip hop fulani hivi ngumu, japokuwa vijana sasa hivi wanapenda sana zile hip hop zenye swag ambazo Lunya anafanya, lakini kuna wale watu ambao ni old school wanakubali kile ambacho YOUNGKILLER anafanya. Umeona bwana. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye amesogea upande wa YOUNGKILLER. Sorry, amesogea upande wa YOUNG LUNYA, ambapo hapo kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo, akiwa ameandika kwamba Konde Boy Harmonize amevutiwa na beef ambayo linaendelea kati ya YOUNG LUNYA na YOUNGKILLER Msodoki, na amechagua upande wa mbuzi, yani YOUNG LUNYA. Je, wewe uko upande upi? Ngoja tuangalie hapa maoni ya wadau ambao wametoa hapa maoni yao kuhusiana na hii battle ambayo inaendelea kati ya YOUNGKILLER na YOUNG LUNYA. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mbuzi yuko vizuri. Yani ukisikia mbuzi ni YOUNG LUNYA, Lunya ndo anajiitaga mbuzi sometime, yani goat. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba Harmonize anataka kupita na upepo huo. Unamjua, nadhani mnamjua kwa kiki. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana freestyle ya mbuzi ilikuwa kali zaidi na uandishi wake ni wa kipekee na tofauti. Mbuzi ni noma, freestyle ya new generation sio unaongea ongea kwenye biti kama YOUNGKILLER amekuwa kama mpoto. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kama kasema Konde mimi ni nani nipinge? Huyu anaitwa Joker Disc ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana oya, huyo Lunya amfikii YOUNGKILLER hata nusu. Mnamdisrespect sana huyu dogo YOUNGKILLER yuko vizuri, acheni dharau. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli acheni ujinga wa kushindanisha mtoto na baba, alafu mwambie Lunya arudi darasani. Kwa mtu mwingine anasema bwana mambo apendayo Konde Boy hayo. Kwa mtu mwingine anasema bwana mbuzi ni mkali, mbuzi amekuwa balaa zaidi, mbuzi ametisha. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli hapa tuacheni unafiki, YOUNG LUNYA ndiye msanii bora kwa sasa hivi kwa hip hop, hata tunzo zinajieleza. Yeah, of course Lunya bwana amechukua tunzo by the way. YOUNG LUNYA amechukua tunzo bwana kama mwana hip hop bora mwaka huu katika tuzo za Basata. So wewe pia ukiwa kama mdau uko upande gani? Konde Boy kasema yuko upande wa mbuzi, yani YOUNG LUNYA. Wewe je, kama umezicheck hizi freestyle mbili, ni yupi ambaye unaona kwamba yuko vizuri zaidi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.